We adore you, God. We adore you, Jesus. We adore you, King of Kings. We exalt your name, O God. We worship you this afternoon, Jehovah. We lift your name on high, God. Wastahili Bwana, wastahili Jehova. Nani kama wewe Bwana? Tunalibariki jina lako Yesu, tunalitukuza jina lako Mfalme wa wafalme. Haufananishwi na lolote Bwana. Yes. Jehova, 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 wewe ni Jehova. Oh Jehova, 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 wewe ni Jehova. Mwite Jehova, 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 wewe ni Jehova. Oh, Jehova, Jehova, Jehova Jireh, Jehova, wewe ni Jehova. Oh, Jehova, mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, wewe ni Jehova. Yes. Oh, wayajua maisha yangu, wayajua mahitaji yangu. Oh Jehova, wewe ni Jehova, unatawala juu mbinguni, unatawala hekaluni. Oh Jehova, wewe ni Jehova, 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 oh Jehova, Jehova, wewe ni Jehova, yeah, Jehova, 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 Jehova Nisi, Jehova, wewe ni Jehova, yeah, Jehova, Jehova Jireh, Jehova, Yesu, wewe ni Jehova, Jehova, tunakuita Jehova, kimbilio letu Yesu, wewe ni Jehova. Tukikuita unasikia, tunapokuomba unajibu. Yeah, Jehova, wewe ni Jehova, mfalme wa wafalme ni wewe, baba wa yatima ni wewe. Oh Jehova, wewe ni Jehova, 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 Tunakuinua Bwana, tunalihimidi jina lako mfalme wa wafalme. Wewe ni Jehova, kando yako hakuna mwingine Bwana. Unatawala kwa nguvu, unatawala kwa haki Bwana, hakuna wa kufananishwa na wewe. Tunakiri wewe ni Jehova, Jehova Jire mpaaji wetu, Jehova Nisi our banner, Jehovah Shalom our peace. You are Jehovah Rohi, our shepherd. My God, no one compares to you this afternoon. We give you glory, we give you honor, my God. Receive praises, Jesus. Receive praises, receive praises. Wewe umetamalaki, wewe umeinuliwa Bwana. Hakuna mwingine kama wewe mfalme. Unastahili sifa na ibada. Unastahili kuinuliwa Bwana. Unastahili kuabudiwa Jehova. Tunaliadhimisha jina lako, tunaliinua jina lako Bwana. Tunanyenyekea mbele zako mfalme, tukisema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Roho wa Bwana tawala. Roho wa Bwana zungumza na nafsi zetu. Roho wa Bwana zungumza na maisha yetu. Roho wa Bwana mwalimu, mwalimu wa kweli, tufunze, tuondoe ujinga wa kiroho Bwana, katika jina la Yesu Kristo. We surrender before you, Jehovah, that you may teach us, that you may rebuke us as you wish. My God, that your light will shine on us, oh God, in the name of Jesus. Wewe ni Jehova. Oh, wastahili Bwana, wastahili Bwana, na kuinua Yesu, nalibariki jina lako Bwana. Oh, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Yesu. You are worthy, God. You are worthy, worthy. Oh Jesus. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Mungu kama oh, hakuna mweza kama wewe Bwana, hakuna, hakuna. Oh, weza kama wewe, hakuna, hakuna. Oh, hakuna Baba kama wewe, hakuna.
Ndiyo Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana, umetukuka sana, umeinuliwa juu ya vyote. Wewe ni mkuu, hakuna wa kulinganishwa, hakuna wa kufananishwa na wewe Bwana. Tuko mbele zako mchana wa leo Bwana wa mabwana, shauku yetu ni ukazungumze nasi, mfalme wa wafalme. Tunanyenyekea uweponi mwako Bwana, nena na maisha yetu kupitia mtumishi wako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na mwema. Yesu mwana wa Mungu, ukatukuke mahali hapa, Wewe ndiye hekima ya Baba. Wewe ndiwe mwanga, angaza kwenye maisha yetu. Lete mwangaza kupitia ukweli wa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa uwepo wako u pamoja nasi na hata kwa wale wote wanaotutazama. Na ni katika jina la Yesu Kristo wote tuseme amen. Tukishikanisha mikono yetu tuweze kumleta mwalimu wetu mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Bwana asifiwe. Asante praise and worship. Kwa hivyo mngekaa chini, karibuni mkaweze kuketi. Basi Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu pengine ya wageni, kwa sababu nyumba ya Mungu haikosi mgeni, ningependa kwanza kuwakaribisha katika midweek service ya siku hii ya leo, na mimi pamoja na wale wanaotutazama katika mitandao, basi karibuni. Kwa majina ninaitwa Mzee Paul Rugo na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen. Basi iko na fundisho fupi tu, lakini naamini wewe ambaye umekuja ukawasha shughuli zako, ukawasha kazi yako, una jambo umekuwa umetarajia kupata siku ya leo. Amen. Mara nyingi wakati mtu ameenda akaenda mahali ambapo kuna ujenzi, utakuta kuna watu aina tofauti. Utakuta kuna watu ambao wana, mwingine yuko juu ya nyumba anaweka mabati, kuna yule yuko hapo chini anampatia yule yuko juu mabati, na kuna mwingine pia amesimama pale ambapo anamuonesha hiyo mabati si mzuri, weka hivi, weka, anamudirect vile ile mabati itaenda. Na mtu mwingine akija anasema nilikuta wajenzi ama mafundi wakifanya kazi mahali pale. Bwana asifiwe. Hivyo basi hata siku hii ya leo katika kanisa tuna mambo mengi, tuko na watu aina nyingi, kama vile neno linavyosema ya kwamba katika nyumba ya Bwana kuna vyombo nyingi. Kuna vyombo vya mawe, kuna vyombo vya udongo, kuna vyombo vya chuma na kadhalika, lakini hizo zote zinafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku hii ya leo nimekuja na ujumbe ambao napenda tu kufundisha, inaitwa huduma za washirika. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo wewe ni mshirika. Kuna washirika wengi ambao wanakuwaga mahali ni hapa. Pengine wewe hauna huduma yoyote unaofanya ya kanisa, lakini mara nyingi umesikia matangazo, praise and worship wabaki, ushers wabaki. Sijui kama wewe umejiuliza ninafanyaga huduma gani katika nyumba ya Mungu, kwa sababu wewe ni chombo mojawapo wa zile ambao zimetajwa. Bwana asifiwe. Basi ukiangalia katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 9, kwanza inaanza ya kwamba kila muamini ni kuhani kwa taratibu ya mambo katika Agano Jipya. Bwana asifiwe. Kila muamini, wewe ni mshirika, wewe ni kuhani. Usijidharau ya kwamba hakuna kitu ambacho unafanya. Wakati wewe umekuja katika kanisa, katika ibada, ujue wewe umekuja kufanya huduma. Bwana asifiwe. Hata kupiga makofi, hata wakati unapochezea Bwana unafanya huduma. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika kitabu hicho cha First Petro 2 mstari wa 9 inasema hivi: bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitazama fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa hatujaokoka tulikuwa ndani ya giza, lakini wakati Yesu aliposulubiwa msalabani, tunaweza kukumbuka hapo awali ya kwamba makuhani kila mwaka walikuwa wanaingia katika patakatifu patakatifu, wanamwaga damu ya kondoo kuwaombea wale ambao wana wa Israeli na kuwaondolea dhambi zao. Ukisoma vile walikuwa wanafanya, mpaka walikuwa kuna kondoo mbili zilikuwa zinatolewa mwisho wa mwaka. Wengine moja ilikuwa ni ya kutolea dhambi, na kuna ile ingine walikuwa wanawekelea mikono, wanaiombea, wanaiwasilia, inaenda. Bwana tuhurumie. Tazama, hiyo kazi yote ilikuwa ili wasamehewe, na wakaamini ya kwamba wakati ile kondoo imeenda porini imebeba dhambi za Waisraeli. Lakini wakati Yesu alisulubiwa msalabani, akasema imekwisha. Akaingia patakatifu patakatifu, akamwaga damu yake mara moja, na wewe ukafanywa ukuhani. Ukawa sasa wewe ndio kuhani, unaingia wewe mwenyewe, unaingia ndani ya patakatifu pa watakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama ulikuwa na swali unajiuliza, mimi ninafanya nini, ama mimi huduma yangu ni ipi katika kanisa, basi ujue ya kwamba wewe una huduma mzuri katika kanisa. Hii ni picha nzuri ya maneno kuhusu kanisa la Yesu Kristo. Sisi ni mzao mteule. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa damu yake Yesu ametuzaa tukawa wana wake, watoto wake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi ni uzao mteule. Bwana asifiwe. Mzao mteule wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tulioitwa kuwa makuhani wa mfalme katika kanisa. Bwana asifiwe. Tumeitwa sisi ni makuhani katika kanisa. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo 1:6 inasema ya kwamba na kutufanya kuwa ufalme wa makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni Ufunuo 1:6. Kama ukuhani wa kifalme, kila mshirika ana huduma ya kikuhani ambayo ni pamoja na ya ajabu katika kazi yake. Kila mshirika hapa tunaambiwa ya kwamba kila mshirika ana kazi ya kiukuhani ya kiajabu ambao anastahili kufanya katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama wewe uko hapa, usijidharau ya kwamba hakuna chochote unafanyaga, lakini wewe umeitwa. Wakati umeokoka, wewe umeitwa na umefanyika ukuhani. Praise the Lord.
Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Na ukiwa pale ambapo unakaa, ukiwa pale ambapo unakaa katika ploti au katika boma yako, watu wanajua wewe ya kwamba tuna Mkristo, tuna muamini pale ameokoka. Na kwa hivyo ikiwa kuna mgonjwa ama kuna jambo fulani limetokea kuitwa, basi usibabaike, kwa sababu wewe ni kuhani na umeitwa. Bwana asifiwe. Umeitwa, kuna mgonjwa yuko mahali pale, unajikasa, unaenda. Jambo la maana ni jambo ambalo linaitwa ujasiri. Bwana asifiwe. Hiyo niwapatie kisa kimoja ambacho nilishuhudia nikiwa kazini. Wakati moja tukiwa kule Mombasa kazini, tukavamiwa na marifujii. Na wakati tuliambiwa tuende tukaondoe, kwa sababu walikuwa wameingilia pale tulikuwa tunaishi mashamba yetu, kila mmoja tulichukua mabunduki, wengine wakachukua mangao, tukaenda site pale, tukapigana kuanzia saa 4 mchana. Lakini wale manake walikuwa ni wengi wengi, 400,000 walikuwa tu wanakuja, na sisi tunarusha bunduki juu, risasi tunarusha juu, na wao wakaelewa. Kwa hivyo tukapigana, tukapigana. Ilipofika kitu kama saa 8, basi yule sergeant tulikuwa naye akachukua bunduki kwa mmoja ambaye muona amechoka, akampatia mwingine, akachukua hiyo rungu akampatia huyo. Bwana asifiwe. Wakati alimpatia, na yeye pia ni askari, alianza kubabaika. Oh, sasa afande, mimi nitaenda kuua sasa na hata nitamwaga damu na sijaoa. Akaanza kulalamika na akaonekana sura imekuwa imebadilika. Lakini sasa ile bunduki tu ikarudi ikachukuliwa ikapewa mwingine. Tazama, huyo ni askari ambaye anaelewa mambo ya vita, amefundishwa kule training, lakini hana ujasiri. Bwana asifiwe. Alikuwa hana ujasiri ya kwenda kuface pale mbele, maana yake wale walikuwa na marungu wako nyuma, lakini wale wako na bunduki wanarusha juu, na hao wengine wanakuja kuwapiga na marungu wakiwasongesha kwa kambi zao. Tazama huyo. Je, wewe ni kuhani, uko mahali fulani kwa nyumba, umekodesha nyumba, umekuja kuitwa fulani, kuja kwa sababu tumepata kuna mtu yuko hapa amekuwa mgonjwa, ameshikika saa hii. Je, utaanza kulalamika kusema mtu huyu tumpeleke kanisani, tumuitie pastor? Wewe ni wajibu wako. Bwana asifiwe. Ni wajibu wako ukiwa kuhani, unamuombea kwa imani. Usitarajie ya kwamba huyo mtu unamuombea aamuke tu saa hiyo, lakini muujiza utatendeka hata baadaye, hata baada ya wewe kuondoka mahali hapo. Utarudi kusikia isipokuwa ni maombi ya fulani, huyu mtu alikuwa anaenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tukiwa makuhani kila wakati tuwe mbele, tujue ya kwamba sisi ni washirika. Kwa wale wamekuja nyuma, tunafundishana juu ya huduma za washirika. Bwana asifiwe. Na huduma ya tatu, maana yake nilikuwa nimesema huduma ya pili ilikuwa huduma kwa ajili ya sisi kwa sisi, na huduma ya tatu ilikuwa ni huduma kwa ajili ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Ulimwengu pia unatarajia kanisa. Wewe ukiwa mmoja wa kanisa unatarajia kuhudumia ulimwengu, unatarajia sio uende ukafanya mambo makubwa huko ndio ujulikane, lakini Kuwa magotini. Bwana asifiwe. Ombea taifa lako, ombea especially hata wakati huu ambapo kuna mambo mingi yanaendelea, ombea. Bwana asifiwe. Tunaendelea huduma kwa ajili ya ulimwengu. Bwana asifiwe. Kiendelea nasema kuna njia moja tu ambayo kazi kubwa hii hivi ya kuhudumia ulimwengu inaweza kutimizwa vizuri, na hivyo ni kwa kila mshirika katika kanisa kuwa mshirika wa kuhudumia. Kila mshirika katika kanisa awe mshirika wa kuhudumia. Haijaambiwa ya kwamba mapasta, wazee ama wale wakubwa wakubwa ambayo pengine wanajulikana, wao ndio wanastahili kuhudumia ulimwengu. Wewe ukiwa mshirika uko na hiyo kazi ya kuhudumia ulimwengu. Tukiendelea, inatuambia ya kwamba kila mshirika anapaswa atimize kiwango cha huduma katika kanisa. Bwana asifiwe. Ukisoma katika Ufunuo 5 mstari wa 10 inasema hivi: ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, wanamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe. Sisi tukiwa makuhani tunamiliki juu ya nchi. Bwana asifiwe. Tunaweza kwenda tusikie kwamba huduma yetu katika kuabudu, ama hapa tumetoka kuabudu, na kwa hivyo tungependa tujue pia juu ya huduma yetu katika kuabudu. Huduma yote ya Mkristo ingeanza na huduma kwa ajili ya Bwana. Nilikuwa hapo mbeleni nimetaja juu ya huduma ya Bwana. Kwa hivyo wewe ukiwa mshirika, ukiwa Mkristo, kwanza unaanza kwa huduma kwa ajili ya Bwana, kuabudu kwa Mungu. Kungekuwa ni kisima ambamo kazi yetu kwa ajili ya Bwana huchipukia. Bwana asifiwe. Basi huduma yetu ya kikuhani kwa Mungu inahusisha kazi kwa kuu nne. Sijui kama umenielewa hapo. Hebu nirudie. Huduma yetu ya kikuhani wa Mungu inahusisha kazi kuu nne. Ya kwanza ni maombi. Tunaelewa sana juu ya maombi. Ya pili ni sifa. Bwana asifiwe. Ya tatu ni kushukuru. Ya nne ni kuabudu. Bwana asifiwe. Hiyo ni huduma ambazo tunastahili kuwa tunazifanya kama washirika. Kila moja ya kazi hizi ina kusudi dhahiri. Hata hivyo, katika mafundisho haya tunaziweka pamoja chini ya kichwa cha kawaida cha ibada. Bwana asifiwe. Hizo huduma ambazo nimezitaja hapo mbele, kwa kawaida tunaziweka katika ibada, kwa sababu hakuna ibada yoyote inayoweza kuendelea bila hizi huduma nne. Bwana asifiwe. Itaweza kushangaza watu wamejaa kanisani, hakuna chombo, hakuna vyombo inaendelea, hakuna chochote, lakini mchungaji akija anasema basi hebu tufungue mahali hivi. Sitashangaza sana. Bila kuabudu, bila maombi, bila kushukuru. Pastor tu amekuja anaanza sasa, tunaanza kufungua tusome hivi. Hiyo ni jambo la kushangaza. Kwa hivyo sisi tunastahili kwanza kufanya hiyo ibada, tunaabudu Tunasifu, tunashukuru na kuabudu. Kila wakati inasisitizwa ya kwamba uwe unashukuru. Bwana asifiwe kwa yale ambayo Bwana amekufanyia, kwa sababu hata neno la Bwana nasema ya kwamba shukuruni kwa kila jambo. Ni vizuri hata wakati umefika hapa kanisani, umetembea, unashukuru kwa sababu imemgharimu mkono wake Bwana kutembea kufika mahali ni hapa. Bwana asifiwe. Tukiendelea hapo chini kidogo, inasema kila moja ya kazi hizi ina kusudi dhahiri. Hata hivyo, katika mafundisho haya tutaziweka pamoja chini ya kichwa cha kawaida kwa ibada. Bwana asifiwe. Bwana ana kusudi, nirudie mahali hapo. Bwana asifiwe. Yes. Basi tukienda hapo chini, Mungu ni Baba yetu mpendwa wa mbinguni. Zaidi ya yote anahitaji upendo na ibada yetu na ibada yetu. Ibada inasema kuhusu kustahili. Mungu anastahili upendo wetu kwa sababu yeye alitupenda kwanza, na upendo huo ulikuwa mkuu. Hiyo ni Yohana wa kwanza 4 mstari wa 19. Bwana asifiwe. Nikienda kumalizia, tunaona hapa nasema kama Baba Mungu hutaka kuwa na ushirika na familia yake. Bwana asifiwe. Baba Mungu, sisi ni familia ya Mungu na hupenda kuwa na ushirika wa Mungu, anapenda kuwa na ushirika na watoto wake. Bwana asifiwe. Anahitaji na kutungojea tuitikie upendo wake kila wakati. Yeye anastahili tuitikie upendo wake kwa maombi, sifa na ibada yetu. Tunaposongea karibu naye, yeye hutukaribia sisi. Wakati tunakaribia karibu na yeye, naye pia anatukaribia. Bwana asifiwe. Angalia katika kitabu cha Yakobo 4 mstari wa 8. Hata Daudi mtunga Zaburi alipata kujua jinsi ya kuwa na Mungu karibu, yuko karibu yako. Daudi alisema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Hiyo utaiona katika Zaburi 22 mstari wa 3. Baba Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi tunaweza kuendelea kidogo. Ibada ya Mungu na ushirika na Mungu vimeunganishwa pamoja kimungu. Huwezi kuwa na kimoja pasipo kingine. Bwana asifiwe. Hauwezi kuwa na kimoja bila kingine. Hapa tunaona ya kwamba waabuduo kisha watendakazi, na abudu na ni watendakazi. Bwana asifiwe. Wengi huona kwamba haja kuu ya Mungu ni ya watendakazi. Kuna wengi wanaweza kuwa watendakazi ndio wanastahili, lakini hii si kweli. Yesu aliwaambia wazi wanafunzi wake kwamba Baba anawatafuta waabuduo. Bwana asifiwe. Angalia katika Yohana 4 mstari wa 23. Watakaomwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana asifiwe.
Wito wetu mkuu na wa juu sana ni kumwabudu Mungu kabla ya vingine vyote. Kama tukifanya hivyo, Mungu hatapungukiwa na watendakazi. Bwana asifiwe. Waabuduo wa kweli mara nyingi wanakuwa watendakazi wa kweli. Upendo wa kweli mara nyingi hutafuta kupendeza na kufanya mapenzi ya yule anayependezwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani amebarikiwa mpaka mahali ni pale? Bwana asifiwe. Basi ningependa kumkaribisha mchungaji aweze pia kuendeleza kufikia mahali ni hapo, na mkibarikiwa. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Baba makofi. Asante sana kwa ajili ya fundisho hilo la neno la Mungu, huduma katika kanisa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunashukuru Mungu maana ya huyu baba yetu amekuwa pia kielelezo kizuri. Amekuwa pia mwanafunzi katika chuo chetu cha Biblia hapa, na amefanya level 1, level 2. Uko level 3 baba? Uko level 3 ama uliachia level 2? Bado unaendelea? Si tumpigie makofi jameni. Praise the Lord. Yeah, sio rahisi kusoma kwa huo umri, na umeona ameleta kitu chenye mwelekeo. Huduma katika kanisa. Na siku ya leo Mungu ametukumbusha ukuhani ambao ametuita nao. Wewe ni kuhani, sema mimi ni kuhani. Na Mungu anataka ufanye huduma za ukuhani. Tumeambiwa huduma za kikuhani kuna kwa ulimwengu na kuna kwa sisi. Tuweze kuhudumiana, tuweze kutumikiana tunapomwabudu Mungu katika maombi, katika sifa, katika kushukuru. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika ulimwengu tunapokuwa watu ambao wana mzigo ya kuwavuta wengine kusimama katika pengo, kupatanisha ulimwengu na Mungu, maana kusudi la Yesu Kristo kuja hapa ulimwenguni, na ndio mdundo mkuu wa moyo wa Mungu. Na kuhani anafanya kazi ya kupatanisha watu na Mungu. Wewe jiulize, uko kwenye hiyo kazi yako ambaye kuhani? Haleluya. Sisi si kuwa tofauti katika jamii. Agano Jipya, kazi ya msalaba, siri ambayo ilifichwa wengi zamani, lakini sisi katika Kristo Yesu siri imefunuliwa ya kwamba pazia la hekalu likapasuka na mimi na wewe tumefanyika leo makuhani wa Mungu. Do you know it is a great privilege when the Lord calls you a priest, a royal priesthood? Biblia inasema ya kwamba ili tupate kuzitangaza fadhili zake aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake, tukayashuhudie matendo makuu ya Bwana, ili wengi wakaweze kumkimbilia huyu Bwana, ili wengi wakaweze kumtumikia huyu Mungu. Haleluya! Tuweze kuwa waombaji, tuweze kuwa na ujasiri ya kufanya kazi ya kikuhani. Mungu amekufanya uwe kuhani, usiwe na uoga. Haleluya! Wajibika vile Bwana anavyotaka. Nimeguswa na ili andiko la Ufunuo sura ya 5 mstari wa 10 ya kwamba wewe umewafanya hawa wawe ufalme wa makuhani na wa kumtumikia Mungu wetu, nao watawala dunia, watawala duniani ama wamiliki dunia. Kwa Kiswahili kingine, sisi tukiwa makuhani katika Agano Jipya, Mungu ametufanya tuweze kutawala dunia. Wewe ni mtawala, kuhani ambaye anafanyisha mambo yakaweze kufanyika. You are a ruler, you reign with Christ as a priest. Jina la Bwana libarikiwe. What a privilege, what an honor. Unafanya Mungu anataka ufanye kama kuhani, ama umekuwa muoga, unakosa kuwajibika, ulimwengu unaomboleza, ulimwengu unalia, wengi hawamjui Mungu. Na ninashukuru kwa jinsi ambavyo alivyomalizia ya kwamba wamwabuduo Mungu halisi wanamwabudu Bwana katika roho na kweli. Hao ndio anaowatafuta. Na point akasema hii ya kwamba hatafuti watenda kazi, lakini wamwabuduo halisi. Maana ukimwabudu Bwana, kutenda kazi kwa Mungu inakuwa automatic.
Hautalazimisha. Lakini unaweza ukawa unatenda labda kwa sababu ya kuonekana, labda kwa sababu ya kusifiwa. Kwa hivyo saa ile hauonekani, huwajibiki kuwa mtendakazi kama vile Mungu anavyotaka. Lakini ukiwa mwabudu wa roho na kweli, automatically utaguswa na kile kinachogusa moyo wa Mungu. Utakuwa kuhani, utasimama katika nafasi yako, utakuwa na ujasiri, utajua ya kwamba Mungu amekuweka ukaweze kupatanisha ulimwengu, ukaweze kuwa kuhani wa Bwana katika huu ulimwengu uliojaa uovu, tukaweze kutawala pamoja na Kristo Yesu. Naomba tusimame kwa miguu yetu wakati huu, tuanze kumshukuru Bwana na kuzungumza na Bwana. Biblia inasema njooni karibu nami, nami nitakuja karibu nanyi. Tukaweze kujitoa na kujua ya kwamba Mungu ametufanya tuwe kuhani, tukahudumiane sisi kwa sisi, tukahudumie ulimwengu, tukampatie Bwana ibada ambayo inatoka katika roho na kweli, na hiyo ibada itatusababisha tumtumikie Mungu. Ni watu wangapi umewaleta kwa Yesu? Leo tuko mwezi wa 10 katika mwaka wa 2021. Kuhani anafanya kazi ya kupatanisha watu na Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. We are supposed to reconcile, to declare, wema wa Bwana, kutangaza wema wa Bwana, kuambia watu matendo makuu ya Mungu, kuvuta watu, kutamani wakaje wakamjue huyu Mungu. Hebu fikiria makuhani wote walio mahali hapa, kama kila mmoja ungesimama katika nafasi yako kama kuhani. Tukiangalia katika Agano la Kale jinsi kuhani alivyokuwa yuko busy katika hekalu kuwapatanisha watu, kutoa dhabihu kwa sababu ya ulimwengu. Na leo Mungu hajachagua tu makuhani wachache, lakini wote wanaomwamini Yesu wanafanyika makuhani wa Bwana ili kazi ya Bwana isonge kwa wepesi. Sisi tulio katika chini ya Agano Jipya tunatakiwa kupeleka kazi ya Mungu kwa wepesi, kwa haraka zaidi, to speed up the work of God so that we may speed up his coming back for the church. Praise the Lord. Are you doing your role? Kumhudumia Mungu katika kanisa kama kuhani? Amen. Praise God. Kila mmoja hapa unamhudumia Mungu kama kuhani. Na kuuliza swali. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kama uko karibu na mtu mgeukie umuulize, wewe unahudumia Mungu katika kanisa kama kuhani? Eh? Are you responsible? Are you ministering as a priest? You are a royal priesthood, not just any other priesthood, but a royal one, a chosen. Tumuhudumie Bwana kama makuhani wa Bwana. Kile ambacho Mungu ametufanya tuwe, tukuwe na mzigo wa kuwajibika, kusimama katika pengo. Kila wiki tamani ukavute mtu katika ufalme wa Mungu. Kuhani asiyefanya kazi ya upatanisho ameanguka mtihani. You are failing to take your position as a priest. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tulilie Mungu kama makuhani. Mungu asiangamize nchi na alete wokovu. We don't just cry watu wasiangamie, but we are also crying waone hii nuru ya Kristo Yesu. Waone mwangaza ya huyu Yesu. Thank you Jesus. Naomba tupewe pambio ya kumwabudu Bwana tunapojihudhurisha mbele za Bwana, makuhani wa Bwana. Mungu ametuita kuhudumu katika kanisa lake kama makuhani wake. Wewe jione kama kuhani wa Bwana na tumwambie Mungu, nisamehe Bwana mahali sijawajibika, sijasimama katika nafasi yangu kama kuhani, na neema yako inishukie nikaweze kuwajibika katika nafasi yangu, nikakutumikie,
Hallelujah.
nikakutumikie wewe Mungu wangu.
Yeah. Oh,
Robo shikari
akiniita taitika,
akiniita nitaitika, akiniita nitaitika,
taitika, akiniita, taitika,
Agano Jipya. Asante maana mfalme uishie milele, umetufanya tuwe ukuhani wa kifalme, tuweze kumtumikia Mungu wetu na kuutawala ulimwengu huu. Rimashaka la babuzaya. Bwana Yesu, Bwana Yesu, umeinua watawala wa ulimwengu huu, umeinua makuhani watakao kutumikia, umeinua makuhani watakao utawala ulimwengu huu. Baba wa mbinguni, ninakuinua mfalme wa ajabu, hakuna aliye kama wewe. Oh, ribashaka la babuzaya. Biblia inasema Bwana amekuinua ukaweze kuwa ukuhani wa kifalme na kumtumikia Mungu aliye hai, utawala ulimwengu. Wewe ni kuhani wa kutawala ulimwengu. Ulimwengu uko chini ya miguu yetu. Tunaondoa uovu, tunapatanisha watu na Mungu, na sisi tunamtumikia Mungu katika roho na kweli, tukimtolea ibada, ibada ya sifa zetu, ibada yetu ya maombi, ibada ya kuishi maisha utakatifu, ibada ya kutoa miili yetu. Ima mashaka la baboria, mashalababoria, bashanda la babuzaya, rima shatakaporia, mashanda la babuzaya, ori mama shaka la babuzaya. Bwana Yesu, mahali tumesahau, oh Mungu wa mbinguni, wajibu wetu wa kikuhani, ninatubu, ninaomba ukatuoshe, ukatusamehe Bwana, na tunawajibika kama makuhani, tunawajibika katika nafasi yetu kama makuhani, Mungu, wa kukutumikia wewe, wa kufanya kazi yako, huduma katika kanisa, kuhudumiana sisi kwa sisi. Mahali unatutuma Bwana tutaenda, kile unachotaka tufanye tutakifanya. Imashata la baboria, na utufunulia kwa neno lako, unataka tukazitangaze fadhili zako, wewe uliyetuita kutoka gizani hata tukaingia katika nuru ya mwanao mpendwa. Bwana uinuliwe na uhimidiwe, maana hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme. Pokea utukufu na sifa, maana wastahili Jehova, oh sasa na hata milele. Baba uhimidiwe, Baba uinuliwe, pokea sifa na utukufu, maana unastahili Jehova. Rama shaka la babuzai. Thank you Jesus. Ninajua tuna mambo mengi ambapo tunawajibika katika kutumikia Mungu, lakini ninaomba kama makuhani tumalizie kwa kuwadai wenye dhambi wakaweze kuokoka. Tunatamani kanisa hili Jumapili katikati ya wiki watu wamkimbilie Yesu. Oh, tunatamani Mungu akatusaidie tukatangaze tu fadhili za huyu Mungu. Kazi yetu sio kuokoa, kazi yetu ni kutangaza Yesu anaweza. Kazi yetu ni kutangaza Yesu anaponya. Kazi yetu ni kutangaza Yesu ndiyo jibu. Halafu hayo mengine tunaachia Mungu. Lakini nyakati nyingine hata tunakosa kutangaza. Mahali petu pa kazi Mungu ametupatia nafasi. Mahali ambapo tunafanya biashara Mungu ametupatia nafasi. Kwa familia zetu Mungu ametupatia nafasi tukamtangaze yeye. Ukiwa pale hotelini unakunywa chai, ukiwa kwenye gari unasafiri, ni nafasi ngapi ambapo ulipewa na Mungu ya kutangaza fadhili zake na haukutangaza? Tunaombea wenye dhambi, lakini pia Mungu anataka tutangaze. Lakini wakati huu hebu tu tuwadai kwa jina la Yesu na tuambie Mungu, nipe ujasiri ya kutangaza wema wako, nipe ujasiri ya kutangaza wokovu wako, hata kama hataokoka, lakini bora tu nimemwambia ya kwamba wewe unaokoa, ya kwamba wewe unabadilisha, ya kwamba wewe unampenda. Nitangaze vile umenifanyia, nitangaze vile umenipa matumaini. Horaposhi taribakanta. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, umetuweka kama huduma ya PEFA katika mji huu, katika maeneo haya, tukatangaze fadhili zako. Ninadai Bwana walioko gizani waje katika nuru ya mwanao mpendwa. Ninawadai wakakombolewe, ninadai ukombozi, na wadai wazee, na wadai vijana, na wadai kina mama. Mungu wa mbinguni, na hata tunapowadai, ninaomba ujasiri ya kutangaza fadhili zako, ya kutoa ushuhuda wa yale ambayo Bwana umenifanyia, ya kutangaza matendo yako makubwa.
Baba, uinuliwe na uhimidiwe, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na shukrani, maana unastahili Bwana, sasa hata na milele. Uinuliwe Mungu mkuu, uhimidiwe Jehova. Oh, asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Thank you Jesus. Hallelujah. Nataka kumalizia kwa kuomba kwa ajili ya hitaji lolote ambalo liko katikati yetu. Mungu ambaye ametuleta katika midweek hii service, ninashukuru sana kwa kufika mahali hapa, na hata wewe ambaye unanitazama kwenye mtandao, ninataka kukuombea. Amini Mungu pamoja nami. Yawezekana wewe ni mgonjwa, yawezekana una changamoto fulani unayopitia. Tuna Mungu anayeweza, tuna Mungu asiyeshindwa. Tunaposimama mbele zake wakati huu, tunajua anasikia. Ametupatia access, ametupatia kibali kwamba tusijisumbue kwa jambo lolote, bali kwa kusali na kuomba haja zetu zijulikane kwa Mungu. Una haja ambayo unataka tumjuze Mungu, tumwambie Mungu. Inua mkono wako tunapoamini pamoja, hata kama uko pale pale nyumbani ama popote unaponisikiza na kunitazama, wewe tuamini Mungu pamoja. Asante Jehova Mungu kwa sababu ya hitaji hili ambayo mpendwa huyu amenyosha mkono wake kwako. Tukiamini Mungu unaweza na hakuna usichoweza. Hatuchoki kukuamini, maana tuna imani katika wewe ya kwamba unasikia, ya kwamba unajibu maombi. Hata kama tumeomba kwa mwaka, hata kama tumeomba kwa miaka, leo tena tunakuamini ya kwamba unasikia na unajibu maombi yetu, na unasikia hitaji hili, unaona hitaji alilo nalo mpendwa huyu. Hatuchoki kukuamini, hatuchoki kukutegemea katika jina la Yesu. Neno lako limesema umetufanya ukuhani na tutatawala dunia. Mungu wa majeshi, tunatawala kila kitu ambacho kinajiinua kinyume na mapenzi yako Mfalme, katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu ya kumiliki, natangaza kulingana na neno la Mungu, nguvu ya kumiliki, nguvu ya kutawala katika jina la Yesu Kristo. Wewe tatizo, wewe mlima, ninakung'oa kwa jina la Yesu na kutangazia ukaweze kuwa tambarare katika jina la Yesu. Ninatangaza muujiza wa Bwana, natangaza hitaji lako Bwana akakutane nalo, Jehova akalishughulikie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Bwana akakuinue, akakuondoe kwa ugonjwa huo na mateso kwa mwili wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme. Bwana unatenda muujiza, Bwana unaweza mambo yote. Pokea muujiza wako, pokea baraka yako, pokea hitaji la moyo wako kwa jina la Yesu. Asante Mfalme, maana ya kila mmoja aliyefika mahali hapa, ninaomba ukambariki. Bariki Mungu waimbaji wetu, bariki watu wetu wa media, bariki kila mmoja ambaye amefika katika ibada hii, na yule pia anayetusikiliza na kututazama pia. Mungu, natangaza baraka zako na neema yako juu yao. Asante Mungu, maana umetenda. Asante maana umenena nasi siku ya leo. Asante Mfalme wa ajabu, maana tunaondoka hapa tumebarikiwa na tunakushukuru na kukusifu sasa hata na milele. Baba, tunapokutolea pia sadaka zetu, dhabihu zetu, naomba ukazipokee. Mungu wa majeshi, ukambariki kila mmoja anayenyoosha mkono wake kutoa katika jina la Yesu. Asante Mungu, maana unasikia na unatupenda na unatujali. Tunaomba wiki ya ushindi hata tunapoendelea na siku ya kesho. Mungu, hata siku ya Jumapili utakapotulete tena mahali hapa kwa ibada ya pamoja, Mungu endelea kutubariki mkesha wetu wa kesho, na kila atakayekuwa Mungu mahali hapa siku ya kesho kwa maombezi, tunaomba neema yako na nguvu zako zikatembee. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba, na wote tunasema amen, amen.
Amen.
Kwa wale wanaotaka kutoa kwa njia ya mtandao, utaenda kwa M-Pesa Paybill, na namba yetu ya Paybill ni 403 2405, 403 2405 inaonekana pale kwenye screen.
Amen.
Umtolee Mungu sadaka hata ukiwa mbali, na Mungu ataenda kukubariki hata kupitia huduma hii ambaye Bwana ametuweka hapa kwa kusudi. Basi Mungu awabariki. Tumefika mwisho. Neema ya Bwana iwe juu ya kila mmoja wenu. Mbarikiwe na Bwana.